Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije ameweza kuita kikosi cha nyota ambao wataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya CHAN ambayo inatarajiwa kufanyika kule nchini Cameroon. Kuna baadhi ya majina makubwa ambayo yamepigwa chini kwenye kikosi hicho cha wachezaji ambao Etienne Ndayiragije amewaita kwa ajili ya kuweka kambi hiyo kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN, akiwemo nyota wa Simba Jonas Gerard Mkude. Sasa tutizame kikosi kizima alafu tuje kuangalia baadhi ya nyota ama majina makubwa ambayo yamepigwa chini katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Katika orodha hiyo aliyohitaja Etienne kuna idadi ya makipa ambao ni Aishi Salum Manula kutokea klabu ya soka ya Simba sambamba na Juma Kaseja kutokea katika klabu ya soka ya KMC. Dani Mgore yeye anatokea Biashara United, wakati safu ya walinzi inaundwa na Abdul Twalib Msheri, yeye anatokea Mtibwa Sugar ya pale Manungo mkoani Morogoro. Shomari Salum Kapombe kutokea klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Israel Mwenda kutokea KMC Football Club. Edward Manyama ingizo jipya ili kwenye kikosi akifanya vizuri kutokea katika klabu ya soka ya Namungo FC sambamba na Yasin Mustafa pia ingizo jipya kutokea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga pia anaunda safu ya ulinzi ya timu hiyo ya taifa. Aggrey Morris kutokea Azam FC sambamba na Erasto Edward Nyoni kutokea Simba Sports Club. Carlos Protas yeye anatokea Namungo ambaye yeye pamoja na Said Hamis Ndemla, Baraka Majogoro wa Mtibwa Sugar sambamba na Yusuf Mhilu wao wanaunda ile idara ya kiungo ya timu hiyo ya taifa ya Tanzania. Wengine waliopata nafasi ya kuitwa na mwalimu Etienne Ndayiragije ni Ayub Lianga kutokea Azam FC, Faisal Salum Feitoto kutokea Dar es Salaam Young Africans, Rajabu Athumani kutokea Gwambina Football Club, Ditram Nchimbi kutokea Dar es Salaam Young Africans, John Raphael Bocco huyu nahodha wa Simba pamoja na Deus Kaseke kutokea Dar es Salaam Young Africans, Lucas Kikoti nahodha wa Namungo naye pia amepata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi hichi. Farid Musa kutokea Dar es Salaam Young Africans pia amepata nafasi. Adam Adam kutokea JKT Tanzania naye pia ameweza kuitwa kwenye kikosi cha mwalimu Etienne Ndayiragije. Dickson Job kutokea Mtibwa Sugar naye ameitwa. Abdul Razak Hamza kutokea Mbeya City ya chini ya miaka 20, yani under 20 ya klabu ya soka ya Mbeya City. Helfin Salum kutokea under 20 ya Azam FC. Samuel Jackson kutokea under 20 ya Ihefu Sports Club. Omari Omari kutoka under 17 pamoja na Pascal Gaudens kutokea under 20 ya Azam FC. Kocha mkuu wa timu anafahamika ni Etienne Ndayiragije, na hichi ndicho kikosi ambacho kitafanya maandalizi kwa ajili ya michuano ya CHAN itakayofanyika katika nchi ya Cameroon kuanzia ratiba itaweza kutolewa kuanzia miezi inayokuja, lakini kikosi hichi kitaingia kambini mwishoni mwa mwezi Januari nafikiri hivyo, kutokana na ile ratiba ya michuano ya Kombe la Mapinduzi pengine ikimalizika, basi itakuwa ni fursa kwa kikosi hichi kuweza kuingia katika kambi kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo ya CHAN. So far hili ndilo jeshi ambalo Etienne ameliteua, lakini kama inavyofahamika, wakati mwalimu akiwateua baadhi ya nyota kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, basi wapo nyota wengine ambao wanakuwa wamemwagwa ama wamekosa nafasi kutokana na kikosi ambacho kimeweza kuitwa. Kwa hiyo kuna majina makubwa ambayo yameweza kupigwa chini, na ukisoma hiyo orodha nafikiri utakuwa umegundua kuna baadhi ya nyota ambao wamekuja kwa mara ya kwanza kikosini, lakini pia kuna ambao ni waandamizi wamekuwa wakiitwa mara kwa mara. Kikubwa zaidi hawa ni wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, yani ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hakuna nyota kutoka nje ya Tanzania ama hata kutoka Zanzibar ama sehemu nyingine yoyote ambao wanaweza kucheza. Hawa ni nyota ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu hii timu inaenda kushindana katika michuano ya CHAN. Kwa hiyo jina la kwanza ambalo limeclick kwenye mind ya wachezaji ya wapenda soka hapa nchini Tanzania ni Jonas Gerard Mkude, ambaye sasa anatengeneza vichwa vya habari kutokana na kusimamishwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukisoma orodha hiyo ndefu ya mwalimu Etienne Ndayiragije, nyota ambao wameweza kuwateua, Jonas Gerard Mkude jina lake halijaonekana hapo. Hatufahamu kama ni sakata hili la nidhamu ambalo amekumbana nalo Simba ndio limemfanya Mkude pia aweze kutemwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, bali mwalimu ameweza kuchukua maamuzi hayo. Lakini ukiachana na jina la Jonas Gerard Mkude, nafikiri utakuwa umekubaliana na mimi hujaliona jina la Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki wa kushoto huyu wa timu ya Simba Sports Club, naye pia hajaonekana kwenye orodha hiyo ya wachezaji ambao wameitwa kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN. Kwa hiyo hilo ni jina lingine kubwa ambalo limekosekana katika orodha hiyo ambayo mwalimu Etienne Ndayiragije, na badala yake wameitwa nyota wawili ambao ni Edward Manyama kutokea Namungo Football Club pamoja na Yasin Mustafa kutokea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo kama unafuatilia wakati michezo iliyopita ya kutafuta tiketi ya kwenda AFCON, Mohamed Hussein alipoitwa wengi walilalamika kwa nini Yasin Mustafa hajaweza kujumuishwa kwenye kikosi sambamba na Edward Manyama. Kwa hiyo sasa Mohamed Hussein amemwagwa kwenye kikosi na ameitwa Edward Manyama pamoja na Yasin Mustafa, na hiyo ndiyo principle ya timu ya taifa. Timu ya taifa hakuna mtu ambaye ana namba ya uhakika, bali mwalimu huwa anateua wale ambao wanafanya vizuri katika kipindi husika. Kwa hiyo sio ajabu mtu kuachwa kwenye timu ya taifa, bali ni ajabu mtu kuweza kuwa anaitwa kila mara, kwa sababu mtu akiitwa kila mara basi anaonesha kwamba ana consistency, anafanya vizuri kila mara ambapo timu ya taifa inaitwa. Lakini hizi panda na kushuka huwa zinatokea na kuachwa kwenye timu ya taifa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa sasa Mohamed Hussein amepata nafasi ya kupumzika na kuonesha pengine kwa mwalimu Etienne Ndayiragije kwamba ana uwezo kiasi fulani, ili kati timu ikiitwa tena kwenye michuano mingine ama kwenye mechi nyingine ya timu ya taifa ya Tanzania, basi mwalimu aweze kumjumuisha katika kikosi hicho. Lakini sambamba na hao wawili ambao nimekutajia, Mohamed Hussein pamoja na Jonas, wengine ambao wamekosekana ni Hassan Dilunga HD pamoja na Mzamiru Yasin ambao pia na wao hawajapata nafasi ya kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Wengineo ambao bado hawajaitwa ni Kibwana Shomari kutokea klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, yeye pia naye bado hajapata nafasi ya kuitwa, lakini sofa bado ana nafasi ya kumuonesha mwalimu Etienne Ndayiragije kuhusiana na sakata hili. Pia watu wengi wanajiuliza inawezekana swala la Mkude limeweza kumuingiza mwalimu Etienne Ndayiragije na yeye kuweza kumtema Mkude kwa sababu hizo, kwa sababu kama utakumbuka kipindi cha COVID-19 yani corona, Mkude alichelewa kambini, kulikuwa na makosa baadhi, akaamua kumtema Mkude kwenye kikosi, japo ile timu ilikuja kuvunjwa kutokana na COVID, lakini baada ya hapo Simba hawakumchukulia hatua yoyote. Sasa Simba wamemchukulia pengine hatua za kinidhamu na mwalimu ameona aweze kumchukulia hatua za kinidhamu, nahisi ni sahihi. Kwa hivyo kama mwalimu amemtema kwa sababu ya kinidhamu, nahisi mwalimu Etienne Ndayiragije atakuwa ametenda haki.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.